Zakaria, Celestine Zakaria, unatoka wapi?
Nimetoka Karatu.
Karatu.
Ndio.
Ulikuwa unalima nini?
Kwa nalima kitunguu.
Kitunguu.
Ndio.
Unalima eka 2 unapata junia 20.
Nikilima eka 2 gunia 20, eka 1 20. Nikisema labda ngoja nijaribu kidogo kubadilisha sehemu, nilimie kwingine, napata gunia hizo hizo.
Sehemu. Ulime kwingine. Hizo hizo.
Ndio.
Hata ubadilishe sehemu. Sasa nini kilifanyika? Ulichukua mafuta wapi?
Nilipochukua mafuta hapa hapa na udongo, nichukua hapo nyuma hapo.
Ulichukua hapa na udongo. Ukaenda kumwaga wapi?
Hapa nyuma hapa.
Ulikuwa hapa nyuma.
Nikachukua udongo nikapeleka. Baada ya kumwaga na mafuta ya upako,
Ukamwaga. Ndio.
walikufa kwanza panya 8.
Panya 8 nyumbani au shambani?
8. Nyumbani panya 8.
Panya 8. Ha?
Alafu na ndege wawili.
Ndege wangapi?
Wawili.
Sasa nini kimetokea shambani?
Shambani nimelima eka 1.
Umelima eka 1. Aha.
Baada ya kulima hiyo eka 1, mwezi wa 3 niliondoka hapa. Mwezi wa 6 mwishoni nikavuna.
Ukavuna. Aha.
Nikapata gunia 135.
Hizo ni gunia hizo. Hizo ni gunia za eka 1 hizo.
Ndio. Pale nikasema
Jamani, niwaulize swali. Watu ni maskini au sio maskini?
Let me ask you a question. Are people poor or not poor?
Watu wengi sio maskini, ila wanafanywa maskini.
Most people are not poor, but they are made poor.
Nimekuja kukufanya utajiri uwe wako.
I've come to make you rich and the riches to be yours.
Imagine, alikuwa anapata junia ngapi? Amepata mara ngapi yake?
How many did he get?
Mara 6 zaidi.
6 times more.
Sema amen.
Say amen.
Heka hii hajalima 2.
1 hectare. He not even farmed 2 hectares.
Angelima 2 maana yake angekuwa na junia ngapi?
He would have
200 na ngapi? Na 70.
270.
Ndio ujue watu wanaliwa maisha yao. Huyu alikuwa na alama zilizo juu yake au nyumbani kwake,
This one had the marks in his house or upon him.
hata yeye hazijui.
He did not even know them.
Mapanya yalikuwa ni ishara ya laana, ila yeye anajua tu ni mapanya, anatafuta paka.
Rats, they were the sign of curse. But he knows it's just rats looking for cat.
Kabla hujatafuta paka, tafuta mafuta ya upako.
Before you look for a cat, look for the anointing oil.
Ambia jirani yako usitafute paka, tafuta upako.
Tell your neighbor, do not look for a cat, look for anointing.
Waambie watu wawili usitafute paka, tafuta upako.
Do not look for a cat, look for anointing oil.
Woo! Akachukua udongo
He took the soil.
ukaenda kumwaga wapi? Shambani au nyumbani?
nilimwaga shambani, ila nyumbani nilimwaga mafuta ya upako na maji ya upako tu.
Nyumbani ulimwaga nini? Panya wangapi wakafa? 8.
8 wawili.
Ndege. Yaani jamaa walimuinda, waliweka jeshi chini, panya wapo angani, yaani wamekucontrol kote.
They hunted him. They put the army down, and in the sky, they are controlling you everywhere.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wasioweza kuvibeba angani wanabeba
Those who cannot carry in the sky, they are carrying with tractors.
kwa matrekta. Wewe unalima.
You're farming.
Umelima miaka mingapi?
For how long have you been farming?
Nimelima miaka zaidi ya miaka 6, lakini zaidi
Zaidi ya miaka mingapi?
More than 6 years.
ya miaka 6.
6. Huyu angekuwa hivi leo?
Will this one be like this today?
Amefanywa kuwa hivi.
He was made to be like that.
Lakini Mungu hakutaka awe hivi.
But God did not want him to be so.
Kuna watu walihusika.
There are people who are involved.
Leo wameanguka kwa jina.
Today, they have fallen in the name of Jesus.
Brother, unaenda kulima na kulima na kufanikiwa sana.
New brother, listen. You are going to farm and farm and prosper more.
Ndio.
Na utakuwa mkuu sana katika eneo lenu la kilimo.
Be great in your area of farming and you prosper more.
Na utafanikiwa sana. Watu watakuja kutafuta siri hizo kwako.
People will come and look for those secrets to you.
Wakulima wote wanaotumia irizi wataacha irizi, wataacha matunguli, watakuja kufuata wewe uwaletee maji ya upako.
All the farmers who are using charm, they will lose charm, they will lose their calabash and come to you to bring to them the anointing oil, water.
Kwa Yesu yote yanawezekana.